Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'du. Watukufu wa Islam, hivi sasa tunaendelea na darasa letu hili kwenye kitabu Almiftahu Libabi Nikahi, na tukiwa tuko kwenye babu radhai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arradha'u, kunyonya. Arradha'u lughatan, arradha'u kilugha, ismun limasfi thadi, ni jina la kufyonza lile titi ambalo wengine wanaliita ziwa, maashurbi labanihi, pamoja na kunywa maziwa yake. Arradha'u lughatan, neno hili kilugha, ismun limasfi thadi, ni jina la kufyonza titi la mwanamke, maashurbi labanihi, pamoja na kunywa maziwa yake. Wa shar'an, na kisheria, neno arradha'u usulu labanin adamiyatin, ni kufika maziwa ya mwanadamu, makhsusatin, yaliyohusishwa, ila jawfi tiflin makhsusin, mpaka kwenye ndani ya kinywa matumbo la mtoto aliyehusishwa, yani mtoto maalumu, ala wajhin makhsusin, lakini vile vile juu ya njia maalum, kama ambavyo tutaona yale yatakayofuatana hapa. Kwanza tuko kwenye taarifu, kwenye definition, yani utambulisho wa kilugha na ule wa kisheria. Na utambulisho wa kilugha kwenye neno radhau tumeona kwamba ni jina linalotumika kama ni kufyonza, ni kunyonya yule mtoto titi la mwanamke, lakini pamoja na kunywa maziwa yake. Na tumeona kisheria kwamba ni kufika kwa yale maziwa ya mwanadamu ambaye yatakuwa ni maalumu kama tutakavyoona, mpaka ndani, yani mpaka kwenye tumbo la mtoto ambaye vile vile atakuwa ni maalumu, si mtoto yoyote tu, tutaelezwa sifa ya mtoto wenyewe, lakini vile vile ala wajhi makhsusin, juu ya njia maalum. Si kwamba kanyonya ndio inazingatiwa kwamba kanyonya ziwa moja, hapana. Wa arkanuhu thalathatun, na nguzo zake kunyonya ni tatu. Kwanza awepo murdhiun, mnyonyeshaji, awepo radhiu, mnyonyaji, na yawepo maziwa. Awepo mnyonyeshaji, awepo mnyonyaji, lakini vile vile yawepo maziwa, kwa sababu anaweza kunyonya huyo mtoto na yule mnyonyeshaji yupo, lakini maziwa hamna. Hapa itakuwa haijaathiri kitu arradhai, kama ni kunyonya ziwa moja kama ilivyolengwa. Unafahamiana vizuri. Baada ya hayo, ma yushtaratu fi radhai, ni yapi sasa yale yanayoshartishwa kwa kunyonya ziwa moja? Ma yushtaratu fi radhai, yanayoshartishwa kwa kunyonya ziwa moja. Yushtaratu fi radhai, inashartishwa katika kunyonya ile ziwa moja, kuambiwa mtu kanyonya ziwa moja. Kwanza, kaunuha mraatun, iwe kuwa kwake, yani yule anayenyonyesha awe ni mwanamke, tena mwanamke kiuhakika. Fala tahrima bilabani rajulin, hapana uharamu wowote kwa maziwa ya mwanamme, hata kama atakuwa nayo yanatoka hasa, basi fala taharima, hapana uharamu huo unaokusudiwa kwamba itakuwa ni haramu kuja kumuoa kwa sababu amenyonya ziwa moja, bilabani rajulin, kwa maziwa ya mwanamme, au khuntha, au kwa maziwa ya mushkeli. Anatiliwa wasiwasi kidogo kwamba je, atakuwa ni mwanamme au ni mwanamke, au kiujumla ana Sehemu mbili za siri kwa wakati mmoja, uume anao na uke anao, huo ndio huitwa khuntha. Au bahimatin, au mnyama. Ikiwa mtu atamnyonya mushkeli, anayo maziwa lakini ana tupu mbili, au atamnyonya mnyama mathalani, basi hakuna uharamu huo unaokusudiwa, kwa sababu mtu hawezi kumuoa mnyama. Vile vile katika yale yanayoshartishwa kwa kunyonya ziwa moja hadi uje ule uharamu wa kuweza kuoana yeye mnyonyaji na familia yake, basi wakaunuha, na kuwa kwake yule mwanamke balaghati 9 sinina kamariyatan takribia, takriban yule mwanamke iwe amefikia miaka 9 tena ya mwandamo. Kwa maana fala taharima bilabanin, hapana uharamu wote kwa maziwa man lam tablughuha, ambaye hajaifikilia miaka hiyo. Tujalie wewe umekwenda kumnyonya mwanamke ambaye hajafikilia balighe, pengine miaka 8 au hata kama ni 9, 10, 11, 12, lakini hajakuwa mtu mzima, yani hajapata haidhi, basi ule uharamu hata kama atakuwa nayo maziwa, basi uharamu utakuwa hauja kuwepo wa kunyonya ziwa moja hadi ikaharamika huko mbele kuja kuoana na mtoto wa mama yule. Wakaunuha, na kuwa kwake yule mwanamke hala mfiswali labani, wakati wa kupambanyuka yale maziwa, yani muda wa kuwa yule mtu ananyonya kwa mwanamke yule, yani mtoto, muda wa kuwa yule mtoto ananyonya kwa mama yule, basi hayatan hayatan mustaqirra, awe ni mwenye uhai tena uhai endelevu. Ina maana kama mtoto atamnyonya mama mwingine akiwa amekufa, basi hakuna uharamu kwa mtoto huyu kuja kuoana na watoto wa mama yule aliyemnyonya, kwa sababu alipomnyonya ule uhai wake ulikuwa si endelevu. Tumefahamiana vizuri? Ni mambo haya ambayo huwa yanatokezea, na kuna wakati masala huzunguka pakubwa sana na kila mmoja akawa anajibu kiakili, na hii ni sehemu kubwa ya makosa na hatari ya zama hizi tulizokuwa nazo. Lakini vile vile wayushtaratu fi radhi'i, inashartishwa kwa yule mwenye kunyonya, yani ndiyo mtoto huyo. Wayushtaratu fi radhi'i, inashartishwa kwa yule mtoto mwenye kunyonya, kaunuhu hayya, kuwa kwake awe hai, isije ikawa yale maziwa anaingiziwa mdomoni na huku yeye mwenyewe kafa. Tena hayata mustaqirra, uhai endelevu, kama vile ambavyo uhai huu ulizingatiwa kwa yule mama muda wa kuwa yule mtoto ananyonya, basi hili pia litazingatiwa la uhai kwa huyu mtoto anayenyonya, kwa maana haitozingatiwa huyu mtoto kanyonya ziwa moja hadi uje uwepo uharamu wa kuoana, kumbe vile ananyonyeshwa na huku amekufa. Tumefahamiana vizuri hapo? Lakini vile vile wakaunuhu duna alhaulaini, na kuwa kwake yeye yule mtoto anayenyonya hadi uwepo uharamu wa kuoana, duna alhaulaini, awe chini ya miaka 2, kwa sababu mtoto anaachishwa baada ya kufikiria miaka 2, kwa sababu yale maziwa ya mama yake hayamsaidii tena sana, itakuwa namuumiza tu. Lakini mtoto tokea kuzaliwa na bila ya kufikiria miaka 2, maziwa ya mama yake ni sehemu kuu ya chakula na yanamsaidia. Hapa tunamaanisha ya kwamba hata wewe kama utamnyonya mke wako na yamo nyonya mpaka ushibe, tumefahamiana eh? Lakini hayaharamishi ndoa yenu. Swali hili hujiuliza sana vijana, mimi mke wangu sijui ananyonyesha, nimemnyonya, mmekunywa maziwa. Tunasema kwamba yapige tu, Ikiwa una uhodari huo na yapo japo ukashiba, hakuna uharamu juu ya hilo. Ili uwepo uharamu wa kuja kuoana, basi yule mtoto aweko chini ya miaka 2. Tunafahamiana vizuri? Lakini vile vile wa anturdhiahu khamsa radhaatin, na amnyonyeshe yule mwanamke yule, amnyonyeshe mtoto huyo minyonyo mitano, mutafarrikatin, yenye kutofautiana, kwa maana avute avute ameze. Au mtoto ananyonyaje? Kila akivuta anameza au huwa anakusanya? Hukusanya yule, amna sema hukusanya. Wewe hata kama unakunywa juisi kwa mrija, basi shati iweko nyingi, si kwamba ile ukivuta tena moja kwa moja ndo inateremka maziwa, hayako hivyo. Anakusanya yule alafu ndo anameza. Kwa hiyo anturdhiahu khamsa radhaatin, na amnyonyeshe huyo minyonyo mitano, lakini mutafarriqatin, yenye kutofautiana. Fala athara lima dunaha, hapana athari yoyote kwa minyonyo iliyo chini ya mitano. Tujalie wewe mtoto wako kapewa mama mwingine, mke wako kaondoka, yule mama mwingine akaona kwa mtoto anavolia mnyonyeshe, lakini minyonyo haikufika mitano, basi hakuna athari yoyote juu ya unyonyaji huo. Tumefahamiana eh? Walau maashaki fiha, ingawa pamoja na kuwepo shaka ndani yake kwamba yule mama mnyonyeshaji kawa na wasiwasi, kanyonya minyonyo mitano au hajanyonya minyonyo mitano, basi hiyo haidhurishi. Vile vile fala athara lima dunaha wala maashaki fiha, tunasema kwamba hakuna athari yoyote kwa minyonyo iliyo chini ya mitano, wala maashaki fiha, wala pamoja na kutilia shaka ndani yake, yani yule mnyonyeshaji kawa na wasiwasi kidogo. Umefahamiana vizuri. Wadhabtuhunna bil urfi, na kawaida ya minyonyo hiyo ni kwa desturi, desturi ya vile anavyonyonya mtoto. Sasa hapa tukitaka ufumbuzi mzuri, basi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuao kama hamujui. Kwa hiyo ni haki yetu kwenda kuwauliza mamama wazazi, hawa watoto wanaponyonya wananyonya, akinyonya ndo maziwa yamekwenda ndani au wanakusanya. Kwa hiyo hapa anasema msanifu wa kitabu hiki, wadhabtuhunna bilurfi, kawaida ya minyonyo hiyo ni kwa ile desturi ilivyo. Wa in lam yakun shabi'an, ingawa yule mtoto hakuwa ni mwenye kushiba. Wa in lam yakun shabi'an, ingawa hakuwa yule mtoto ni mwenye kushiba. Almuhimu ni kupatikana minyonyo mitatu kwa desturi nini, minyonyo mitano kwa desturi ile ya kawaida anavyonyonya mtoto. Falau qata'a i'radan 'ani thadi, lau alikata kunyonya yule mtoto kwa kulipuuza lile ziwa la anayemnyonyesha, au qata'atuhu, au yule mama mnyonyeshaji kamkatisha yule mtoto, au qata'atuhu alaihi almurdhiatu, au kamkatisha juu ya ile kunyonya yule mnyonyeshaji, lishughuli tawili, kwa shughuli refu, pengine yuko jikoni anapika, kwanza akamkatisha kunyonya yule mtoto. Thumma ada, kisha akarejea tena, tuaddu radhau, huhesabiwa mnyonyo ule kwamba ulikamilia na unaokuja ni mwingine. Umefahamiana? Mama huyu anamnyonyesha mtoto ambaye si wa kwake, lakini kidogo ikatokezea haja akamkatisha na kunyonya, na ukawa muda ni mrefu. Kwa hiyo mnyonyo ule unazingatiwa kuwa ni sahihi, kwa maana ni kamili, na utakaokuja utakuwa ni mwingine, na kama ni watano basi utahesabiwa ni watano sawa sawa. Tuko moja hapo. Wa in qata'ahu lillahwi, na ikiwa atakata ile kunyonya yule mtoto mwenyewe kwa sababu ya mchezo, akashughulikia kitu chengine, pengine simu au kitu chengine, Au litanafusi, au kwa ajili ya kurejesha pumzi. Waada fauran, na haraka tu akarejea tena. Au tahawala min thadiha, au kageuka kutokana na titi lake yule mama anayemnyonya, ila thadiha al-akhari, na kwenda kwenye titi jengine, kaacha hili kenda hili. Wala taadduda, haihesabiwi kuwa ni mingi hiyo minyonyo. Intahawala fil hali, kama atageuka pale kwa pale, yani kama atageuka pale pale. Tumefahamiana vizuri? Tunasema hivi, wa in qata'ahu lillahwi, na ikiwa atakata yule mtoto kunyonya kwa sababu ya mchezo, au litanafusi, au kwa sababu ya kurejesha pumzi, waada fauran, na haraka tu akarejea tena, au tahawala min thadiha, au akageuka kutokana na titi lake yule mama anayemnyonya, ila thadiha al-akhari, na kwenda kwenye titi lake jengine, fala taadduda, haihesabiwi kuwa ni mingi hiyo, kwamba haihesabiwi kuwa ni minyonyo mingi, bali itazingatiwa ule wote ule aliozunguka huku na huku, kaacha huku, kashughulikia huku, karudi haraka, karejesha pumzi tu, pengine akarudi haraka, itazingatiwa ni mnyonyo mmoja. Wa illa, na kama si hivyo, yani kakatisha ule mtoto kunyonya kwa mchezo, lakini kwa muda mrefu, au kakatisha pasina kurejesha pumzi na akawa hakurejea haraka, au kabadili titi hili kaliacha, lakini kakaa muda kenda jingine, basi hiyo minyonyo kila atakaponyonya utakuwa ni mnyonyo kamili. Kwa hiyo itazingatiwa hiyo minyonyo ni mingi. Hapa tunalolizungumzia ni kuelekea juu ya hali ambayo itaharamisha mtu kumuoa mwanamke yule ambaye wamenyonya ziwa moja. Tumefahamiana vizuri. Wakadha, na vile vile, la taadduda in qata'athu li shughlin khafifin thumma adat, haitahesabiwa hiyo minyonyo kuwa ni mingi iwapo yule mama mnyonyeshaji atamkatisha yule mtoto kwa shughuli hafifu, yani nyepesi tu ya muda mdogo tu, thumma adat, kisha akarejea tena kumnyonyesha. Pia itazingatiwa ile minyonyo haijakuwa mingi, alipomkatisha na kurudi bado ni mmoja. Tunaelewana vizuri? Sawa. Sio unasoma leo kesho unaulizwa hujui kitu. Hii itakuwa ni maafa katika elimu. Unatakikana ukariri vizuri, na hivi sasa watu wengi hawataki kusoma. Kuswali alhamdulillah kwa wale wanaoona pana haja hiyo, lakini kitu kusoma basi watu hawana habari nacho. Hivi sasa unaweza ukaelekea kwenye kioo cha TV ukawakutia wengi tu, tena vijana ambao unawatamania wangelikuwepo darasani, lakini wapi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hawapo kabisa. Sasa mambo kama haya na zama zinavyokwenda, itafika mtu kumuoa hata mama aliyemnyonyesha, itafikiria wakati kuoana ndugu wawili wa kunyonya ziwa moja, kwa sababu ndo tumekuwa tunakwenda tu kama tunamaliza hii dunia tuvuke. Sasa tunasisitizana kwamba tukariri vizuri kile tunachokisoma. Sasa tunamalizia kwa kusema waishtaratu aidan, na inashartishwa vile vile usulu labani fi kulli wahidatin min alkhamsi radhaati ila jawfihi, kwamba inashartishwa kufika yale maziwa kwa kila mmoja kati ya minyonyo mitano, ila jawfihi, mpaka kwenye almaida, kwenye tumbo, yani kwenye sago la chakula au dimaghi au kwenye ubongo, inashartishwa hivyo. Wa intaqayyaahu fil hali, japo akayatapika yale maziwa pale pale, lakini kama minyonyo mitano imetimilia, basi ule uharamu wa kuja kuoana ndio utakaothibiti hapo. Wayakunu usuluhu ila aljawfi, na inakuwa kufika kwake yale maziwa hadi ndani, biwasitati munfatihin, kwa wasta ni kiunganishi ya tundu zinazofunguka. Tuelewane vizuri.
Si lazima maziwa haya avute kwa mdomo. Yawezekana maziwa ya mwanamke yakakamuliwa mbali na siye mama yake, pengine yakanyweshwa kupitia pua au hata kinywa ambacho yeye mwenyewe hawezi kuvuta, au yakaingizwa kwa njia nyingine ya kitaalamu. Almuhimu iwe ni kwa tundu zenye kufunguka. Na yawezekana ikawa sio tundu zenye kufunguka, hajavuta kwa mdomo wala hajaingizwa kwa puani, lakini yameingizwa kama maji ya drip hivi. Tumefahamiana eh? Unaweza ukaulizwa swali kama hili, haya maziwa yameingizwa kwa njia hii, pengine utaalamu huo tujalie upo, basi pia kwa vile yameenda ndani na yakaweza kusababisha uhai wake na uwezo huo upo, basi hiyo itazingatiwa ni sehemu ya kunyonya. Sasa anaweza kuuliza mtu, pengine haya yameingizwa kwa puani, itajulikanaje kwamba hiki ndicho kiwango cha minyonyo mitano? Yatafanywa makisio tu ya ule wingi wake, ukifikia basi yatafanywa makisio na haya aliyonyonya minyonyo mitano. Wataalamu watakuwa wanajua hivyo. Lakini ala kulli hali, anasema mtunzi wa kitabu huyu, wayakunu usuluhu ila aljawfi, na inakuwa kufika kwake yale maziwa mpaka ndani ya maida ya yule mnyonyaji, biwasitati munfatihin, kwa wastani kiunganishi kupitia tundu zile zinazofunguka. Ya asili ni mdomo, lakini tujalie yatakamuliwa ayaingizwe kwa mpira, pengine puani au njia yoyote ile, itazingatiwa huyo kanyonya. Sasa itazingatiwa wingi wake kimakisio, yatafikilia minyonyo mitano, ndiyo basi ndiyo. Kwa hiyo kulinganisha na muda wetu huu tutaweka hapa. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala turuzuki ufahamu mzuri na tuweze kuzingatia haya na mengine yajayo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.